Tuwe tayari. Hawa ni askari jeshi wa coalition Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda ni situation ya sai hapa hivi Escale ti Bukavu. Ti Bukavu. Okay. Adem Log FPC Shikito
Hapa tunawapiga kabisa, tutapiga adui kabisa.
tayari. Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda.
Naam, habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko, matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako endelea kutufuata vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ni majira ya asubuhi kabisa tarehe 21 ambako tunapata fursa nyingine ya kuja kuwa pamoja ili tupate kukuhabarisha upate kufahamu yote yanayojiri huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini ambako hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Hiyo ni kutokana na mapambano ambayo yanaendelea kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya wazalendo wakiwasapoti jeshi la taifa FARDC, wakiwazuia waasi kusonga mbele ambao wanalenga kuchukua maeneo mengine mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama kawaida, mpendwa msikilizaji, kulala ni habari, lakini pia kuamka ni habari. Asubuhi ya leo tutakujuza kuhusiana na mapambano makali ambayo yameripotiwa huko tarafani Mwenga, lakini pia huko Walungu, na tutajielekeza moja kwa moja huko Masisi upate kufahamu yote yanayojiri sehemu hizo. Na ni vyema ukipata habari hizi kuhakikisha kwamba unazigawanya kwa walio wengi ili waendelee kuzipata habari za ukweli kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kutoka huko kwenye uwanja wa vita. Mpendwa msikilizaji, kazi ni moja, ikiwa bado haujasubscribe channel hii basi fanya hivyo ili endelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Mimi ni mtangazaji wako Ramsehi Ramadhani, ambatana nami upate kuhabarika mwanzo mpaka tamati. Naam, bila shaka naamini ya kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako unaendelea kutusikiliza vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako mpendwa msikilizaji. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari tukianzia na habari kutoka jimboni Kivu Kusini huko tarafani Mwenga, ambako hali ya usalama tarafani Mwenga jimboni Kivu Kusini inaendelea kuwa tete kutokana na mapambano makali ambayo yameripotiwa katika vijiji vya Butongo, Mudumbwi, Bunyeri pamoja na kijiji cha Kamikile. Mapigano haya yameathiri wakaaji wa maeneo haya wakiishi katika hofu mkubwa sana na tamruki. Kwa mujibu wa duru kutoka upande wa wazalendo zimeeleza kuwa waasi wa AFC M23 walishambulia moja kwa moja ngome za wazalendo wanaoungana huko Shabunda pamoja na Mwenga. Wazalendo waliokuwa mstari wa mbele walikabiliana vikali na waasi wakisaidiwa na jeshi la FARDC pamoja na vikosi vya jeshi vya Burundi. Mashambulizi hayo yalianza mapema asubuhi majira ya saa 11 na kuendelea hadi saa 11 jioni yakihusisha silaha nzito na mashambulizi ya ana kwa ana. Katika mapambano hayo, ndege ya kivita ya FARDC aina ya Sukhoi ilisaidia kutoa msaada wa angani, hatua iliyosaidia kupunguza kasi ya waasi wa M23 na kuimarisha nafasi ya wazalendo ambao wanapatikana katika mstari wa mbele. Wakati hali inaendelea kuwa tete, vikosi vya waasi vinaripotiwa kujiimarisha zaidi, wakijipanga upya kimkakati ili kuendelea na mashambulizi. Hata hivyo, wazalendo wa Mwenga pamoja na Washabunda wameamua kuungana ili kusonga mbele katika mstari wa mapambano kusaidia wenzao. Muungano wa wazalendo wa Shabunda na Mwenga wanasema wazi kuwa lengo kuu lao ni kuhakikisha ya kwamba wanatoa waasi katika maeneo yote wanayodhibiti na hatimaye kulinda wananchi pamoja na mali zao huko tarafani Mwenga.
Kirungutwe tayari. Hawa ni askari jeshi wa coalition Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda ni situation ya sai hapa hivi Escale ti Bukavu. Ti Bukavu. Okay. Adem Log FPC Shikito
Hapa tunawapiga kabisa, tutapiga adui kabisa.
tayari. Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda. Okay. Pour la libération de Bukavu. Mwenyewe mnaona situation haiko bongo, eh? C'est ça la situation ya hapa, na batoto wenu biko hapa kwa ajili ya kutia nguvu. Ni mwenyewe presidenti wa MLPC sur les lignes de front Akilungutu.
Duru za Wazalendo zinaeleza kuwa licha ya mapigano makali na mashambulizi ya muda mrefu yaliyofanywa na waasi wa M23, waasi hao hawakufanikiwa kuchukua udhibiti wa kijiji chochote kile. Hii ni taarifa yenye matumaini kidogo kwa wakaaji, ingawa hofu bado ipo kutokana na uwezekano wa mapambano mapya kuweza kuripotiwa. Taarifa hii imethibitishwa naye Mkamba David, msemaji wa kundi la PAPCO linaloongozwa naye Jenerali Nyakiriba Mtabura Daniel, ambaye amesisitiza uimara wa wapiganaji Wazalendo. Amesema kuwa wapiganaji wako mstari wa mbele kulinda maeneo yote, huku wakaaji wanahimizwa kubaki watulivu na kuepuka hatari yoyote kwenye mstari wa mapigano. Wakaaji wa Mwenga wameripotiwa kuishi katika hali ya hofu na tamruki kubwa sana kutokana na mapambano hayo ambayo endelea kuwahasiri kila kukicha, ikisababisha kuvuruga shughuli za kijamii pamoja na za kiuchumi. Baadhi ya familia zimeripotiwa kuhamia maeneo salama kwa muda, huku mashambulizi yakiendelea kutatiza amani ya kijamii hii. Kwa sasa wapiganaji Wazalendo wamesimama imara kwenye mstari wa mbele, huku vikosi vya waasi vikiendelea kujaribu kuongeza shinikizo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tunaendelea kushuhudia jinsi mapambano haya yanavyobadilisha hali ya usalama na maisha kwa wananchi wa Mwenga, na tunaendelea kufuatilia matukio haya kwa ukaribu zaidi ili tukuletee taarifa rasmi na mpya zitakapopatikana. Hii ni hali halisi ya mapambano ambayo imeripotiwa tarehe 20 kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Wazalendo wakisaidiwa na jeshi la taifa FARDC pamoja na majeshi ya Burundi huko kwenye uwanja wa vita ni tarafani Mwenga, jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mapambano haya yamekuja baada tu ya mapambano mengine kuripotiwa huko Walungu kwa muda wa siku mbili mfululizo kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Wazalendo. Hivyo hali ni tete mpaka sasa huko kwenye uwanja wa vita maeneo ya Mwenga ambako mapambano yamepamba moto kabisa katika vijiji vinne, kikiwemo kijiji cha Butongo, kijiji cha Bundubwe, kijiji cha Burinyi pamoja na kijiji cha Kamikile. Vyote vinapatikana huko ni wilayani Mwenga jimboni Kivu Kusini. Na tukijielekeza moja kwa moja kwa Walungu ni kwamba hali ya usalama katika eneo la Walungu jimboni Kivu Kusini inaonyesha alama za utulivu wa mashaka baada ya siku mbili za mfululizo wa mapigano makali kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 na makundi ya Wazalendo. Utulivu huu wenye mashaka ulianza kuonekana kuanzia majira ya asubuhi Jumatano tarehe 19 Novemba mwaka wa 2025 kati ya vijiji kadhaa vilivyoathirika sana na mapigano hayo. Hata hivyo, wakahaji walisalia kuwa na tamruki kubwa kutokana na historia ya mashambulizi makubwa yaliyoripotiwa katika eneo hizo. Mapigano yaliyoripotiwa hasa katika vijiji vya Mugogo, Walungu Center na Chagala kando ya barabara kuu inayoelekea maeneo ya Bukavu, Walungu pamoja na Kaniola. Wakati wa mapigano, milipuko ya silaha nzito na nyepesi iliyosikika Jumanne ilileta hofu mkubwa miongoni mwa wakaaji wa vijiji hivyo. Wazee wa eneo hilo wanasema kuwa mashambulizi yalikuwa makali maeneo ya Mugogo, Walungu Center na Kaniola. Mugogo na Kaniola Center kumeripotiwa kutulia kwa sasa, lakini Chagala bado kuna tamruki kubwa. Hii inaonyesha kuwa hali bado si shwari kabisa, hasa katika maeneo yaliyoathirika moja kwa moja na mapambano. Ripoti kutoka eneo hilo zinaonyesha kwamba kuna vifo na majeruhi kadhaa maeneo ya Chagala pamoja na Kaniola, ingawa kwa sasa ni vigumu kutoa idadi kamili ya waliopoteza maisha au waliojeruhiwa. Mapigano haya yamevuruga shughuli za shule, shughuli za kijamii na hasa biashara za kila siku, huku usafiri ukiwa mgumu kando ya barabara kuu ya kitaifa nambari 2. Hii barabara ni muhimu kwa usafiri wa watu na mizigo kutoka Bukavu kwenda Walungu pamoja na maeneo ya Kaniola. Hivyo hali hii inaathiri maisha ya kila siku ya wakahaji wa uchumi wa eneo hilo. Ingawa utulivu wa mashaka unaonekana kuanza kuimarika kuanzia asubuhi ya Jumatano, hali bado inabaki tete na wakaaji wanashauriwa kuendelea kuwa makini zaidi.
Serikali na vikosi vya usalama vinaendelea kufuatilia eneo hili kwa karibu zaidi ili kuhakikisha hali ya amani inaripotiwa kuimarika na kuzuia mashambulizi mapya katika eneo hilo. Tunaendelea kufuatilia matukio haya kwa karibu na tutakuletea taarifa mpya mara tu zitakapopatikana ili wananchi wa Walungu na wasikilizaji wetu waendelee kupata habari sahihi kutoka huko kwenye uwanja wa vita. Mapambano yamekuwa makali wiki hii ambako sehemu mbalimbali za mashariki mwa DRC jimboni Kivu Kusini zinakuswa na mashambulizi makali kati ya waasi wa AFC M23 pamoja na dhidi ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC wakisaidiwa na wazalendo. Wakati mapambano yakiwa yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita sehemu mbalimbali jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini, uongozi wa waasi wa M23 unasema kwamba mikataba iliyowekewa saini huko Doha kati ya serikali ya Kinshasa na waasi italenga pia kuwapokonya silaha wazalendo wote jimboni Kivu Kusini ili pamoja na jimbo la Kivu Kaskazini ili kuhakikisha amani ya kudumu inatanda maeneo yote mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kauli ambayo imepokelewa kishingo upande na wazalendo ambao wanasema kwamba itawezekanaje wazalendo kuweza kupokonywa silaha kupitia kile ambacho kimewekewa saini kule Doha. Mpendwa msikilizaji, hayo ni yale ambayo waasi wameyazungumza katika kibarua cha ambayo wamekisambaza tarehe 20 kumrazi huko Goma, ambako wamezungumzia kwamba katika kile ambacho wamekiwekewa saini kule Doha kinalenga pia kuwapokonya silaha, yani kupokonya silaha makundi yote yenye kushikilia silaha mashariki mwa DRC, akiwemo makundi yote ya wazalendo. Je, unafikiria kwamba mbinu hii itafikia wapi? Tuandikie hapo kwenye komenti. Hiyo ni moja kati ya kile ambacho waasi wamekizungumza kusemea kwamba mazungumzo ya kusitisha vita mashariki mwa DRC, lakini pia kutafuta amani ya kudumu inalenga kuwapokonya silaha wazalendo, na ni lazima wazalendo wapokonywe silaha, amezungumza kiongozi wa AFC M23 katika barua walioiposti tarehe 20 Novemba mwaka wa 2025. Na sasa tutoke huko jimboni Kivu Kusini tujielekeze moja kwa moja jimboni Kivu Kaskazini ambako watu hawalali pia huko kwenye uwanja wa vita ambako hali ya usalama na kibinadamu inaendelea kuzorota kila kukicha katika maeneo ya Masisi kaskazini mwa Kivu, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya eneo hilo. Taarifa zinasema kwamba mvutano mkali umeshuhudiwa Alhamisi tarehe 20 Novemba katika vijiji kadhaa vya wilayani Masisi baada ya siku tatu za mapigano kati ya jeshi la Kongo likisaidiwa na makundi ya wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23. Vijiji vipya vimeingia chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23. Vyanzo vya ndani vinasikitika kwamba hali hii inajitokeza licha ya kutiwa saini kwa makubaliano ya mfumo wa mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23 huko Doha mwishoni mwa wiki iliyopita. Mapigano hayo ambayo yalianza tena Jumapili yaliendelea hadi Jumatano katika maeneo kadhaa ya wilayani Masisi pamoja na Walikale. Upande mmoja wa vijiji vya Kashenge na Nyampanika karibu na maeneo ya Mweso viliingia mikononi mwa wapiganaji wazalendo baada ya mapigano makali dhidi ya AFC M23. Wakaaji wa Mweso wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kutafuta sehemu husika kwa usalama zaidi kufuatana na mashambulizi makali ambayo yameripotiwa katika maeneo hayo. Upande mwingine, waasi wa AFC M23 walichukua udhibiti wa vijiji vya Kasheke na Bituma katika eneo la Osso Banyungu pamoja na vijiji vingine ikiwemo makao makuu ya eneo la Katoi na lile la kikundi la Nyamaboko wa kwanza. Waasi walichukua vijiji hivyo baada ya mapigano makali na wazalendo pamoja na baadhi ya wanajeshi wa FARDC. Viongozi wa jadi na asasi za kiraia kutoka kwa Masisi wanalalamikia kampeni za kuanzishwa kwa utawala wa mpito huko katika maeneo ya Masisi, sehemu ambako waasi wanayadhibiti, Wakati huo huo, makundi makubwa ya wakaaji yakiripotiwa kukimbilia katika vijiji vya Waloa Walungu katika wilayani jirani. Na moja kwa moja jielekeze huko Kinshasa, ambako Kinshasa na Urusi zimekubaliana kuimarisha ushirikiano wao wa kijeshi kufuatia mazungumzo yaliyofanyika Jumatano tarehe 19 Novemba mwaka wa 2025 katika kati ya waziri mkuu msaidizi anayesimamia ulinzi wa taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Guy Kabombo Muadiamvita na balozi wa Urusi Karl Tikaze. Ushirikiano huu unalenga kuongeza ujuzi na utaalamu wa jeshi la taifa FARDC kupitia programu mbalimbali za mafunzo na kuanzisha mawasiliano ya kiufundi ya mara kwa mara kati ya nchi hizo mbili, huku ikizingatia makubaliano ya kimataifa ambayo DRC imeridhia. Mazungumzo hayo pia yamegusia umuhimu wa kuimarisha uwezo wa kijeshi FARDC ili kulinda usalama na mipaka ya kitaifa. Balozi wa Urusi amepongeza usikivu wa waziri mkuu msaidizi na akisisitiza dhamira ya Urusi kuendelea kuwa na ushirikiano huo katika mfumo wa kisheria ulioboreshwa zaidi. Kwa upande wake, DRC imeonyesha mwelekeo wa kushirikiana na wadau wote na kuendelea na mkakati wa kuongeza uwezo wa jeshi lake kupitia ushirikiano wa pande mbili madhubuti. Hivi karibuni Guy Kabombo Muadiamvita alitia saini ya makubaliano mengine na Burkina Faso pamoja na Niger wakati wa maonyesho ya kijeshi ya Bamzex 25 huko Bamako, juhudi zinazolenga kuimarisha ushirikiano wa kijeshi wa kikanda chini ya mwongozo wa serikali ya Kongo na katika hatua ya Afrika kujisimamia kiusalama zaidi. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza labda kujiunga nasi, fahamu ya kwamba ulikuwa ukisikiza taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili kutoka kituo bora cha matangazo Amani TV Media. Tunakutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa DRC. Na hivyo ili endelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde, tunakusihi wewe kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kushare. Hapo utakuwa wa kwanza kuwa unapata habari za ukweli na za uhakika kutoka huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini. Mpendwa msikilizaji, unaendelea kufuatilia habari hizi kwa kina huko Mwenga, lakini pia Walungu, ili tuendelee kukupasha kile ambacho inaendelea huko kwenye mstari wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini pia maeneo mengine mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwenye komenti utuambie unatufuata kutoka maeneo gani, ili tupate kujua ni wapi ambako unatufuata kwa wingi zaidi. Na kutakia asubuhi njema wewe ambao unatufuata majira ya asubuhi, mchana mwema ambao unatufuata mchana, lakini pia jioni njema kwa wale ambao wanatufuata majira ya jioni. Mimi ni mtangazaji wako Ramsey Ramadhani, na hii ni chaneli yako Amani TV Media ambayo inakutangazia moja kwa moja. Na tupate vema katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook na YouTube ukiandika Amani TV Media, hapo tunakuwa unajiunga nasi bila shaka, lakini pia uko Shabunda unatufuata vema kupitia Radio Mutula FM. Nakutakia kila laheri, tukutane tena katika taarifa zetu za hapo baadaye. Bye bye.